Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Tayari shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF limetangaza makundi ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Tanzania kuna timu mbili, Simba na Young Africans, ambao tayari wao wamekwisha kuwapata wapinzani wake, ambapo Young Africans amewekwa kwenye kundi D na anakwenda kukutana na Al Ahly Football Club kutokea pale Egypt, lakini vile vile CR Belouizdad kutokea Algeria, Young Africans ipo hiyo ya Tanzania, hali kadhalika Medeama Sports ya Ghana, huku Simba yeye akienda kukutana na Wydad Athletic Club ya Morocco, na Simba Sports ya Tanzania ndo Simba yenyewe inaizungumzia, ASEC Mimosas kutokea pale Cote d'Ivoire, lakini Jwaneng Galaxy kutokea pale Botswana. Mara baada ya kuwa makundi yametoka kwa upande wa Young Africans, tayari wametoa msimamo wao kupitia afisa habari wa kwao Ali Kamwe, ambapo amethibitisha kwamba Young Africans wameona makundi na kundi lao ni dume kweli kweli. Kwenye ukurasa wa Instagram Ali Kamwe ameandika kwamba kundi D hakuna ubishi, hili ni kundi dume kweli kweli, bingwa yupo bingwa mtetezi Al Ahly, yuko Belouizdad kutokea Algeria, yuko pia Medeama kutokea Ghana. Nini msimamo wetu kama Young Africans? Hii ni nafasi nzuri kwetu kwenda kuipima project yetu ya michuano ya kimataifa. Ni nafasi nzuri kwetu kuipima quality ya kikosi chetu dhidi ya timu zenye quality kubwa. Ni nafasi nzuri sana kwetu Young Africans kwenda kuitangaza vyema klabu yetu kwenye michuano ya kimataifa. Asili yetu ya mafanikio ni ile ile, kuungana na kushikamana kwa pamoja kama taasisi, kila mtu akicheza vyema kwenye nafasi yake inawezekana. Daima mbele, nyuma mwiko. Ni ujumbe ambao ameuandika Ali Kamwe. Ukweli ni kwamba kwenye michuano ya kimataifa huwa hakuna mambo ya kuchukuliana poa. Inawezekana kuna mtu mwingine akaona kwamba Young Africans wanaweza wakapita kirahisi, lakini shughuli ya kufanya bado wanayo. Japokuwa haimaanishi kwamba hawawezi kwenda robo finali. Kwenda wanakwenda, wanaweza kwenda, lakini sio kivyepesi vyepesi. Ndio maana nao pia kwa kutambua hilo wameamua kuheshimu pia wapinzani wa kwao ambao wanakwenda kukutana nao. Ripoti zote kuhusiana na michuano hii utakuwa unazipata hapa hapa kupitia Umela Media, na hakuna story ambayo itakupita kuhusiana na michuano ya CAF Champions League. Vile vile kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka.